Karibu sana kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini, mtazamaji, kama ilivyokuwa nimekudokezea hapo awali kwamba siku ya leo tunataka kuzungumzia mada ya maombi ya kitaifa. Kuna baadhi ya viongozi wa kidini hapa nchini ambao wameweza kuandaa hafla hiyo, mashughuli hiyo, na tuko naye mmoja wa waandalizi wa shughuli hiyo na ataweza kutuelezea kwa nini tunahitaji shughuli kama hii na kwa nini wakati kama huu na kina nani ndio wameandaa na lengo lake ni gani na jukumu lao kama viongozi wa kidini katika taifa ama katika ustawi wa taifa ni gani. Karibu sana. Hebu tuambie jina lako, sitaki kulikosea manake nimeona Moses, sitaki kusema hilo lingine. Hebu tafadhali karibu sana na ujitambulishe, alafu tuelezee kidogo kuhusiana na haya maombi ya kitaifa ambayo tunatarajia, kina nani ambao wameandaa. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Bishop Moses Turere of the Global Cathedral, na asante sana kwa kunialika hapa niweze kuzungumzia mambo hayo muhimu kuhusu maombi ambayo tumeandaa ya kitaifa. Tumeandaa maombi ya kuombea nchi hii. Kila mwaka, the last Sunday of January of every year, huwa tunafanya mkutano mkubwa ya maombi hapa jumba la mikutano ya KICC hapo Comesa Ground kuombea nchi hii. Kenya has a special a prayer has a special place in Kenya.
Naam.
Na Kenya inapitia mambo mazito ambayo ingine inahitaji maombi. Mimi naamini kwamba the greatest commodity, the most expensive commodity is hope. So tunafanya hii maombi kwa sababu tatu. Ya kwanza, tunataka kuanza mwaka na kupatiana hiyo mwaka kwa Mungu, to dedicate the year to the Lord.
Naam, naam.
And then trust that this year will be good. Every Kenyan, kila mtu tukianza hii mwaka alikuwa na maombi fulani, alikuwa na matarajio fulani, alikuwa na mambo fulani amepanga na amemwambia Mungu, naomba hii, nifanye hii, ni achieve hii na hii. Kuna watu wanataka kujenga manyumba, kuna watu wanataka kupata kazi, kuna watu wanataka kupata promotion, kuna watu wanataka kupata mabibi na wengine kupata mabwana.
Naam. Hujakosea.
Na mambo hayo tunataka kupeleka kwa Mungu kusema, Mungu, yale mambo yote watu yako wanahitaji, tunaomba uisikie hiyo maombi na uijibu hiyo maombi tukianza mwaka.
Naam.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Ya pili, tunafanya hii maombi kupeana hope, to be able to give people hope. Because this country, people are going through a difficult time economically.
Naam.
And all the issues that we have cannot be solved by government alone. Ingine tunajisolve sisi wenyewe. So tunahitaji hope ya kujua tukianza mwaka, some of those things ambayo umepanga wewe mwenyewe ndio utaweza kufanya. So ya tatu ni njia ya kuleta watu pamoja. We want to bring the Kenyan people together from all tribes and all walks of life to come together and pray together as a nation to demonstrate the unity of purpose and the unity of the nation. So that we tumepanga hii maombi kwa sababu hayo mambo matatu.
Na kina nani watakaohudhuria maombi haya? Je, kutakuwa na viongozi pia, kiongozi wa taifa Rais William Ruto, ama kina nani ambao mmewaalika watakaohudhuria maombi hayo?
Kila mwaka Rais Ruto amekuwa akiattend hiyo maombi.
Naam.
Tuko na hakikisho kutoka kwake kupitia barua kwamba ataattend hiyo maombi. Na tuko na viongozi wengi wa nchi hii, speakers wa both houses of legislation wameconfirm kwamba wataattend hiyo mkutano. Na judiciary pia wameconfirm ama wamethibitisha kwamba wataattend hiyo maombi. So viongozi wa nchi wataattend, wananchi wa Kenya wataattend, na wananchi kutoka sehemu mbalimbali na dini zote. Kuna wengine ambayo hata si Wakristo ambayo wamesema hii ni njia ya kuleta Wakenya pamoja, na hata sisi tunataka kuattend ili tuwe pamoja na Wakenya wenzetu tukija kuomba pamoja. Yes.
Umezungumzia swala zuri kwamba mnataka kukabidhi mwezi na hata mwaka, ndio wale ambao walikuwa wamepanga mambo yao yaweze kutimia huu mwaka. Kuna watu wamekuwa wakifanya hivyo kupanga, nataka huu mwaka unapoanza kila mtu anakuwa na mipango ya ule mwaka. Lakini kwa muda sasa hivi watu wengi wamekuwa wakivunjika moyo. Mtu anahisi kwamba mwaka jana nilikuwa na ajenda fulani, nilitaka kutimiza malengo fulani, lakini mwaka ukakamilika, siku za kutimiza. Sasa huu mwaka haina haja nijiwekee.
Wanaishi na kuvunjika moyo akisema kwamba gharama maisha ni ngumu, hivyo basi sijaweza kutimiza ile mwaka jana, kwa hivyo haina haja hata huu mwaka nitengeneze matarajio mengine, ili hali yale ya mwaka 2025, 2024 bado hayajaweza kutimizwa. Nyinyi kama viongozi wa dini huwa mnawaambiaje hawa wananchi ambao wamevunjika moyo na katika hali kama hii?
Tunataka kuambia miaka yote haijafanana.
Naam.
Na Mungu vile anafanya kazi, Mungu afanye kazi na diary kama ile yetu. At that 1st of January, 31st of December.
Ehe. Mhm.
God works in season.
Mhm.
Na season inaweza kuwa si calendar ile yetu.
Naam.
Labda Mungu alikuwa amekuwekea akufanyie jambo katika season fulani. Labda ukiwa na teenage stage, wengine Mungu amepanga kuwafanyia mkiwa in the middle 30s, wengine 40s, wengine 50s, wengine 70, na Mungu amepanga kufanyia wengine mkiwa 80s. Kuna watu wengi kwa Biblia ambao wamebarikiwa wakiwa na 80 years. So wale watu wamevunjika moyo ambao wameomba Mungu last year and what they prayed for did not come to pass and they feel like I need to give up because what I prayed for did not happen. Tunataka kuambia usikufe moyo, maana labda ile season Mungu amekuwekea kufanyie ni hii season inakuja, na mimi nahisi ni hii season tunaingia hii mwaka. So tunaomba, tunataka kuambia hawa Kenya usivunjike moyo, the right time will come. Na wakati wa Mungu is the best, God's timing is the best. Na hiyo wakati ya Mungu hajatuwekea kwa kalenda kusema tarehe 20 na fulani ndio nitafanya hiyo. God works in season. And then a season can be a decade, a season can be several years. So tunataka kuambia msivunjike moyo, better times are coming. And the government does not have all the solution. Some of the solution are between God and yourself. Yes, the government facilitate, but the government is not a driver of life really. God and the people themselves are the drivers of life. Yes.
Mwingine anaweza jiuliza kwamba tunaombea taifa, tunaombea pengine viongozi wetu na kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuboreka na kuwa vyema zaidi. Lakini kuna baadhi pia wananchi katika maeneo mbalimbali ambao wamekosa imani na baadhi ya viongozi wao sasa hivi, na wanaposikiliza sasa hivi siku ya maombi ya kuweza kuombea mambo yabadilike, pale unapoketi, je, unahisi kwamba ni maombi pekee ndiyo tunahitaji ili kubadilisha baadhi ya viongozi, hasa wale viongozi ambao hawajakuwa wakitekeleza majukumu yao ipasavyo, ama ni yepi mengine ambayo wanafaa pia warekebishe?
No, si maombi peke yake tunahitaji.
Naam.
Tunahitaji mambo kadhaa. Ya kwanza tunahitaji maombi kweli. Ya pili tunahitaji wananchi wenyewe wa exercise demokrasia wakati ya kura. Kwa sababu hao viongozi wako hapo ni sisi tumeweka.
Kweli.
Na nataka niambie wananchi, leaders has an expiry date. And fortunately that date is not far. It's next year. So wale wananchi ambao wanafikiria mambo ni mbaya, do not worry. You have a chance to change things next year during the month of August. Tunaenda election. So number one, tunahitaji maombi because prayer is hope. Number two, we need to exercise our right, which is voting, because we are the one who installed the government. We are the one who installed leaders. Number three, we require action. Even hata tukingojea hiyo wakati wa election, maana hatuwezi kaa kusema tunangojea tu wakati election alafu tufanye tupige kura. Saa hizi let's do what we can. Tufanye ile mambo ambayo tunaweza fanya, tuamuke, tuende tutafute chakula. Let's do what we can. Let's hustle as we wait for that time. Because, and I want to repeat again, it's not the obligation of the government entirely to change your life. It will also involve you as a person to also change your life. Yes.
Na mchango ama jukumu la kanisa katika ustawi wa taifa ni gani, Bishop?
Kanisa it has always played a very important role in the building of a nation. Number one, church has played the role of bringing the nation together, preaching unity. Maana watu wanaweza achieve vitu mingi na vitu kubwa wakiwa pamoja. Watu wakiwa pamoja, hii nchi ikiwa pamoja, 55 million people, tuko wengi sana. We are big team.
Tunaweza achieve vitu mingi na vitu kubwa kubwa, but tunahitaji kuwa pamoja as a people. And that's part of the role of the church, to make sure we try to bring this nation together. Number two, to give the people hope, to give the people hope. And as we bring the nation together, it also includes some of those people that you're talking about, the leaders that you're talking about. Number three, the moral of the nation. The church is a custodian of good moral. We've not always done well, 100%. We've not always lived up to our standard. Lakini, the church contributes the church has a big contribution when it comes to the moral of this nation. And now, even construction project. You find the church, the church contributes a lot to the society in terms of organizing people to change their life, small circle, small merry-go-round, schools, small things, small economic project. And now church are even being involved in the irrigation project and all that, to ensure we don't only speak to the people, but we also show them the way on how to do things. Yes.
Wakati kiongozi anapojitokeza kupiga kampeni, hasa unapoona kwamba amejikita sana kwenye masuala ya dini, anaeneza swala la dini, unaona kabisa huyu kiongozi ameshikililia dini. Lakini wakati anapoingia serikalini na kuona kwamba yale anayofanya ni kinyume na yale matarajio ambayo watu walikuwa nao, kwamba kuna ile dhana kwamba wananchi wanahisi kwamba kama wewe umeokoka, kama umeshikilia dini fulani, basi unatakiwa uishi kwa mkondo fulani, mambo fulani unafaa uyatekeleze, mambo fulani hufai kuyatekeleza. Na pindi tu unapokosa kuyatekeleza yale ambayo watu walikuwa wanatarajia kutoka kwako, kwa sababu wanaona umekita kwenye dini, wanahisi kwamba hapana, basi dini imefeli. Kama huyu anajisema kwamba yeye ameshikilia dini na mbona hajaweza kutimiza yale ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya dini, basi huyo si kiongozi mzuri. Unazungumziaje swala hilo?
Well, some leaders, viongozi wengine wanatumia dini as a strategy to get to where they want to go. Okay? They use dini because they know that is a soft ground, is a soft landing.
Naam.
When you envelope yourself, ukijivalisha message ya dini na nguo ya dini, you can easily touch the heart of the people.
Ndio hiyo tunaita vazi la kondoo.
Correct. You can touch the hearts of the people. Maana huyu mtu ni mtu. You see, when I say that I'm a bishop, there is a certain legitimacy that goes with that. There are things that you already Exactly.
Naam. Tunatarajia.
Unatarajia that maana huyu ni mtu wa Mungu, hawezi fanya. Sasa wanasiasa, what they do, wanajivalisha hiyo nguo, wanakuja na message ya dini so that watu waweze kumwamini sana. Okay? Lakini the building of a nation sio dini peke yake. Yes, there is religion, there is economy.
Naam.
The economy, big part of building the nation. There's policies, there's legislation, there's managing the land issues, there's managing the resources of a nation, there's managing diplomacy, the international issues, immigration, with a chaotic world where people are fighting everywhere, where immigration are becoming an issue, where restrictions are happening all over the world, so the people cannot travel as free as they should. Building the nation, kujenga taifa, sio dini peke yake.
Naam.
Okay? So I'm saying that kuambia wananchi wa Kenya, wakienda kuchagua viongozi, dini should not be a qualification. Ati kwa sababu mimi ni mtu wa dini should not be a qualification for you to be elected as a leader. It is an added advantage, but there are other qualifications that a leader should be able to have for him or her to be elected to lead the republic. Because you're not elected to become a bishop, to lead a church. You are elected to lead a society, a cosmopolitan society ambayo iko na watu wengine wote and all the issues that I mentioned. Someone who can handle the foreign policy, can negotiate trade and business, someone who can balance the economy, someone who can represent this nation on big international platform. Kuna so much, kuna mambo mengi ya kujenga nchi na sio dini peke yake. So wananchi wenzangu, sasa hili tunaenda kuchagua mtu, dini sio qualification peke yake tunaangalia.
Na kama ulivyosema kwamba wengi wanakuja kutumia hiyo kama kigezo cha kupigia kura ama ili watu waweze kuwaamini zaidi.
Na swala kama hilo linatokea mara nyingi na huwa linajirudia. Je, nyinyi mnafanyaje kama viongozi wa dini?
Sisi tunasimama, unajua watu wanabadilika, lakini Mungu mwenyewe hawezi badilika. Principle ya Mungu inabaki. Na the greatest gift religious leaders can give to this nation, and I want to speak to the religious leaders as well, the greatest gift they can give to this nation is to make sure they continue to speak the truth, even when those politicians who have been elected on the religion platform departs from those principles.
Naam.
So ile kitu sisi tunafanya ni kubaki kuongea ukweli na kuambia wananchi ukweli na sio kufuata wale watu ambao wamebadilika. Yes.
Kwa mara kadhaa ambapo tunapoona baadhi ya viongozi ama Mkenya anapoona baadhi ya kiongozi ambaye ameshikilia dini na hafuati yale ambayo watu wanatarajia afuate ama kufanya yale ambayo watu wanatarajia afanye, utapata mara nyingi watu wanalalamika, wanasema kwamba kwa nini viongozi wa dini bado wanawaalika hawa? Wanajua kabisa hawafanyi yale ambayo yanatakikana kwenye vitabu vya dini ama kulingana na dini, lakini bado tunaona viongozi wa dini wanawakaribisha kwenye madhabahu, wanawaruhusu kuweza kuongea, ilhali pengine wengine wanahisi kwamba kama yule jana alikuwa anapeana uongo pale, kwa nini anakubaliwa kuja kupeana ule uongo tena pale, endapo kama ni uongo, kwa nini anaruhusiwa kuja kusema tena yale yale mbele ya madhabahu ambapo ni mahali ambapo watu wanapaheshimu zaidi?
Two things. Mambo mawili.
Naam.
Ya kwanza, hawa watu bado ni viongozi, hawa watu unawasema bado ni viongozi as of today. Okay? Na mtu unaheshimu ofisi hata kama ule mtu ako kwa hiyo ofisi si mtu mzuri. It's not a personality.
Naam.
It is an office. So when I hold the office of the bishop, even if I don't meet the standard ya kuwa bishop, until my time come to be terminated from holding that office, as long as I operate in that office, there should be some level of respect ambayo inaenda na hiyo ofisi ambayo niko naye.
Naam. Naam.
So that hiyo ndio sababu moja. Kanisa inajaribu kurespect ofisi ambayo huyo MP, huyo senator, huyo whoever ama that leader, hiyo ofisi ambayo kiongozi ana hold. Number two, unajua you cannot change people if you create a distance. Okay? We are trying to, unajua Yesu amekuja kuokoa wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Okay?
Naam.
So hatuwezi kuja kanisani tuseme, hatuwezi kuja kanisani tuseme.
Nataka watakatifu peke yake.
Correct. In fact, leo tukisema kanisa itakuwa mahali ya watu takatifu peke yake, the church will be empty because hakuna mtu takatifu.
Hakuna.
Okay?
Ehe.
So we invite everyone, hata hao wenye dhambi. Na tunajua amedanganya. Unajua ule tunajua amedanganya ni ule amekaa kwa TV, ule ameshikwa na kamera. Hata wale wengine ambao tunafikiri ni watakatifu, they also have their own issues. So the sababu tunawaalika is two reasons. One, we try to respect ofisi hiyo ambayo huyo mtu ana hold. Ya pili, we try to create an environment for God to speak to them using the church to change them. So we because even the church is a place of where sinners get converted. So we keep hoping the same way we give people hope. Huyu mtu akija leo ama huwa watu wakija leo watabadilika, watabadilika. So we don't know.
Naam.
Yes.
Naam, na Bwana Bishop, kuna tukimalizia pia swala la michango ambayo inapeana katika makanisa pia imeleta sintofahamu tu kwa baadhi ya wananchi wakisema kwa nini ule mchango ungepelekwa mahali kwingine, kwa nini huyu kiongozi anapeleka huu mchango pale kanisani? Maoni yako ni gani, mchungaji?
Well, first of all, pesa ni ya Mungu na ya Kenya, si ya politician.
Naam.
So kwanza tukubaliana hapo. Resources belong to God and the money in Kenya belong to the people of Kenya. Okay? The people who control are politicians who are in power. The people who are in government are the ones who control money. Now, what should be done is to allocate the money to the right project. This nation should have a budget and we should operate by a budget.
Naam.
Okay? Tukikaa kama ni parliament ama ni senate, whoever allocate, ama county assembly or national assembly or senate, when they allocate money, a billion shilling to this, 5 billion to this, 100 million to this. That money, the taxes and the money collected to this nation should go serve the needs za wananchi and fund the project that benefits all the people of Kenya.
Ndio. za wananchi
Okay? Now, I know your question is, kwa nini nyinyi kanisa mnapokea hii sadaka ambayo mnapewa na wanasiasa? But I told you, pesa ni ya Mungu. Na kanisa pia inahitaji pesa. Okay?
Naam.
We expect that the people who have been entrusted to those offices are wise enough to direct the resources to the where they are supposed to go. Just like us, as I finish, just like us pastors are supposed to direct God, the offering that God's people give to the right project.
Zinafaa kwenda.
When people give the offering in church, I'm not supposed to take the offering at niende nikunywe chai nijivinjari town. No, no, that money is supposed to serve a certain need, the needs of the church. That is how the money is supposed to be distributed. The resources collected in church should serve the church need. Collected in form of taxes should save the national needs.
Kweli kabisa. Tukimalizia kabisa, haya maombi, je, mnaleta pamoja dini zote mbalimbali? Kwa sababu kama katiba inavyosema kwenye nadhani kifungu cha 8 kama sijakosea, kwamba taifa halifai kuegemea dini moja.
Yes.
Je, mnaleta dini zote katika maombi ya kitaifa ama huko kunaendaje? Ukifunga kabisa.
Hii maombi ni maombi ya Wakenya yote. Na nataka kuchukua time kualika Wakenya wote wenzangu, wale wananisikiza mahali popote walipo, Jumapili ijayo saa 2 asubuhi mpaka saa 7 ya mchana, tunataka kualika wote maombi kubwa ya kimataifa ambayo iko jumba la mikutano la KICC hapa mjini Nairobi. Madini yote, watu wa background zote, Wakenya wote wamealikwa. Hii maombi imetengenezwa na kanisa la ama imeandaliwa na kanisa la Global Cathedral hapa Nairobi, lakini inahusisha watu wote, watu wa madini wote na watu wa background zote. Wakenya wenzangu, tuonane asubuhi Sunday at KICC. Tuombee inji hii, wewe ukiwa mmoja wao.
Naam, Bishop, shukran sana kwa muda wako na nakutakia kila laheri katika shughuli zako na majukumu yako yote.
Asante sana na kuja maombi.
Naam. Nitakuja. Na mtazamaji, asante sana pia wewe, na usikose kufika kwenye maombi hayo. Kastina Masha ndio jina langu, na pisha jukwaa kwa habari za 7 mchana Ben Troy na ambao ashafika studioni. Mimi acha nivae viatu vyangu nijitoe polepole, tupatane saa 10 alasiri. Nimekuwa naye Susan Thuku kwenye upande wa lugha ishara. Kwa heri kwa sasa.